Huduma zinazotolewa katika kliniki hii ni pamoja na matibabu, uchunguzi wa kimaabara, chanjo, uogeshaji wa mbwa na paka, kuzuia magonjwa ya kupe, huduma ya upasuaji, kutoa ushauri juu ya ufugaji bora na jinsi ya kujikinga na magonjwa. Vilevile tunapokea wanafunzi kutoka katika vyuo mbalimbali ya mifugo nchini SUA, Kilacha, Mpwapwa kwa ajili ya mafunzo ya vitendo, field practicals, ambapo hadi sasa tumekwisha pokea jumla ya wanafunzi 20. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kliniki ya Nasim's Vet Care ina jumla ya wataalamu watano wa mifugo, ambapo madaktari ya mifugo wawili na madaktari wasaidizi watatu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lengo la kliniki hii ni kuweza kuongeza tija katika huduma za matibabu ya mifugo husiana katika uchunguzi na utambuzi wa magonjwa ili kuwezesha wataalamu wa mifugo kuweza kutibu magonjwa hayo kwa uhakika zaidi. Katika kuboresha swala la uchunguzi wa magonjwa, kliniki hii imefanikiwa ushirikiana na kampuni kubwa ya madawa duniani inayoitwa Zoetis yenye makao yake mkuu nchini Belgium, ambayo imewezesha kupatikana vifaa vya kisasa vya kimaabara ambavyo vitasaidia katika uchunguzi na utambuzi wa magonjwa mbalimbali ya wanyama. Mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, natoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya watumishi wa kliniki hii kwa kukubali ombi letu la kuja kutufungulia rasmi kituo hiki na kukaribisha muda wowote kutembelea tena. Asante sana.
Tumpigie makofi.
On behalf of Zoetis, I can say we're very honored to be here, and we're very happy to be here at this event. Myself, my name is Eric. I work as a veterinary affairs technical manager for Zoetis on the Zoetis Alpha Initiative. And this is my colleague Tanya, who is leading the Alpha Initiative. The Alpha Initiative is a partnership between Zoetis and the Gates Foundation with one key objective, and that's to improve animal production across some Saharan countries, including Tanzania. My role is to help to set up training programs, to give support to technical portfolio, support our teams in the country, and our diagnostic manager is here present, Ms. Mwayuma. We have a poultry vet in Tanzania as well. We have a country lead, that's Brian Kelly, the gentleman in green here. And we have a poultry vet and a ruminants vet. Now, I think it's, Nazim, about a year ago, I think we met for the first time, and Nazim had a story to tell, and I was quite impressed about the way he looked at the things, the way he looks at veterinary practice, at animal health in general, but also at diagnostics. Yeah, an initiative, and we have a budget to do that. We decided to give some support, and not only support in some lab part, but in the future also in training, education of the staff, and not only the staff, but also farmers in this region. And I'm really convinced that what you will see here today will contribute to increase or improve animal health in this region, improve livelihood of farmers, and will improve business for veterinarians as well.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa. Lakini pili nimshukuru sana Nazim kwa kazi wanayofanya kubwa. Kama uelewa wangu uko sawa sawa na taarifa zangu ziko sawa, hii ndio kliniki ya kwanza ya kisasa ya wanyama private hapa. Na nafikiri ni jambo kubwa sana kwa sababu Kuwa na mkoa kama wa Mwanza ambao kimsingi ni kati ya mikoa mikubwa kwa ufugaji wa wanyama wa aina nyingi, kutokuwa na facility ya aina hii kidogo ilikuwa ni upungufu mkubwa. Mimi sio mtaalamu sana kwenye eneo hili, lakini ni mfugaji wa muda mrefu. Nimefuga tokea nikiwa mtoto. Eric anasema tokea akiwa mtoto, na mimi nakumbuka wazazi wangu walikuwa watumishi wa umma, tena na mjomba wangu mmoja nilikuwa sijamuona yuko kule bana. Na ni veterinary wa siku nyingi sana mstaafu. Lakini mnajua utaratibu ulivyokuwa watumishi wa umma enzi hizo, ulikuwa lazima uongeze kipato kwa shughuli halali, na kulikuwa hakuna shughuli halali rahisi kama kufuga, haswa kuku wa nyama na wa mayai na ng'ombe wa maziwa. Kwa mimi wazee wangu wamefuga kuku wa nyama na mayai na ng'ombe, na kimsingi tulikuwa wakati wa likizo unafanya kazi kwenye mabanda ya kuku na kwenye ng'ombe, alafu unalipwa pesa kama mshahara wakati wa kufungua shule, na unaambiwa ukalipe school fees mwenyewe. Nakumbuka sana hiyo kitu. Babangu alikuwa kama askari askari hivi. Kwa hiyo ilinisaidia sana mpaka leo nafuga kuku, sijawahi kuacha kufuga kuku. Lakini nilikuwa wakati fulani nafuga mbwa sana na nikawa na breed, nikawa nafanya biashara ya kuuza mbwa. Lakini changamoto kubwa kama alivyosema Eric ambayo ipo kwenye ufugaji ni kufuga kitaalamu kwa kufata masharti. Na huduma hizi zimekuwa wakati mwingine wataalamu walioko hawatoshelezi. Tunawategemea sana extension officers wa serikali ambao wanakava maeneo makubwa sana, na watu wengi hili limekozi malalamiko. Lakini tunapokuwa na private facility inasaidia kujazia pale ambapo mfumo wa serikali umeshindwa kufika. Lakini naamini sasa watu wa Mwanza tunaofuga na hata wa mikoa ya jirani tutakuwa na kituo ambacho wakati wote kitakuwepo, kwa sababu hiki kinaendeshwa kibiashara. Kwa hiyo natumaini ufanisi wake utakuwa wa juu zaidi, ingawa tunategemea hata mifumo yetu ya kiserikali iendeshwe kwa ufanisi wa juu zaidi. Mimi ningeomba wenzetu wa idara za veterinary, kwa sababu kuna mdau ameanzisha na amewekeza, tumuunge mkono ili aweze kutuletea mabadiliko na ufanisi kwenye sekta ya mifugo na wanyama. Na mimi nilikutana na Nazim nikamwambia ningependa kituo hiki kiwe cha mfano. Na hata sasa hivi nilikuwa namuuliza, mimi tatizo langu kubwa hapa Mwanza ni kubadili breed ya mifugo. Ng'ombe, mbuzi, kondoo na nguruwe. Ningependa sana na ningeomba hii center ije kwenye hiyo mapinduzi hayo. Mifugo yetu haileti tija kubwa. Mimi ni Msukuma lakini nina nasaba vile vile na Ukerewe huko. Ndio maana mjomba wangu pale unamuona. Lakini bado Usukumani, hata ukienda kijijini kwetu ng'ombe hawajakuwa na tija sana. Ni kwa sababu ni tradition, kila mwanaume mwenye mji lazima awe na ng'ombe, la sivyo utaonekana wewe una matatizo. Kwa hiyo watu wanaweka ng'ombe ili kila mtu aonekane ni mwanaume. Lakini ng'ombe wale wakati mwingine wanawafanya watu wetu wafilisike, kwa sababu unamkuta anawatunza katika namna ambayo hawampi faida. Na mimi niseme mifugo si swala la kimazoea tu, ni biashara ambayo inataka mwisho wa siku ikupe faida. Sasa Eric amesema wako kwenye program na Gates Foundation. Natumaini Lazima mtawasaidia programu hii iwe kubwa kwenye eneo letu, ili tulete breed mpya za wanyama ambazo zinaweza kukidhi mahitaji ya mazingira yetu, lakini vile vile kupatikane chanjo kirahisi za wanyama ambazo zitasaidia ubora na wanyama wetu kuzalisha zaidi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na nilisema nije, kitu chenyewe kinaweza kuonekana kidogo, lakini na mimi siku zote tulikuwa tunaongea na wenzangu, ghafla akaja mtu anasema anaanzisha hiko kitu. Ndio maana nikasema lazima niwepo ili kwanza kumtia moyo kwamba kama serikali, na ndio maana nafikiri maafisa wengi wamekuja kwa sababu ni kitu ambacho tunakiunga mkono. Serikali yetu, mnamsikia rais kila siku anasema lazima private sector tuiunge mkono iweze kukua, iweze kuchangia kwenye uchumi. Ninaamini tuna fursa kubwa kwenye mkoa wetu na mikoa ya jirani kuchangia sana kwenye industry hii ya ufugaji na mifugo. Naamini tutashirikiana, tutafika mahali tutatoa mchango mkubwa zaidi kuendeleza sekta ya ufugaji.
Kwa majina naitwa Erasto Vedastus, ni lab scientist wa hapa kliniki ya Nasims, nimegraduate kutoka SUA. Tunafanya uchunguzi wa magonjwa ya wanyama kwenye hii laboratory. Laboratory yetu imegawanyika katika vipengele vikuu vinne ambapo kuna serology, hematology, microbiology pamoja na parasitology. Kwenye serology tunatumia vifaa vya kisasa kabisa ambavyo tumetoka kwenye kampuni ya Zoetis ambavyo ni automatic. Kwa hiyo tukichukua damu au serum tunafanya moja kwa moja. Pia kwenye hematology tunaangalia wadudu kwenye damu, pia tunafanya full blood picture. Laboratory yetu inafanya collab na laboratory iliyopo Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine pamoja na maabara iliyopo Nairobi University. Pia unaangalia wadudu kwenye kinyesi na mkojo pia. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo laboratory inahusika na mambo hayo.
Kwa jina naitwa Venosa Peter Haule na kwa jina la mtaani najulikana kama Mama Kuku. Naishi mtaa wa Busenga katika kata ya Buswelo, wilaya ya Ilemela. Nashukuru sana kwanza kwa ujio wa hii kliniki. Mimi ni mfugaji wa kuku, lakini pia ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa kisasa. Kwa kweli ujio wa kliniki hii kwangu mimi naona ni wa umuhimu sana. Ndio maana hata siku ya leo nimeacha shughuli zangu nikaweza kuja kushiriki katika uzinduzi huu. Hii kliniki kwa sisi wafugaji tunaona kama ni faida, kwa sababu wengi tulikuwa tunafuga kienyeji au kwa mazoea. Kwa maana hiyo, kwa ujio wa kliniki hii utatusaidia sisi tuweze kufuga kisasa zaidi na tuweze kupata mafanikio zaidi. Sababu wengi tulikuwa tunafuga lakini hatuna ule utaalamu, kwamba tu umemtembelea kwa rafiki yako ukaona anafuga na wewe ukasema na mimi ngoja nifuge. Kwa hiyo jinsi unavyojifunza kama ni tofauti kwa mwenzio na wewe utaenda hivyo hivyo. Lakini kwa kliniki hii tunaamini kwamba wataweza kututembelea na pia wataweza kutupa ushauri. Lakini pia tutaweza kubadilisha ng'ombe wetu, kwa sababu kama tutapata mbegu zilizo bora, ina maana tutaweza kubadilisha hawa ng'ombe wetu ambao wanatupa maziwa kidogo. Mtu unafuga ng'ombe wengi, unatumia gharama kubwa, vijana wengi, lakini maziwa unapata kidogo. Hii kliniki itatusaidia sisi kupata mbegu bora, ambayo hiyo mbegu bora itatusaidia mwisho wa siku tupate ndama wazuri, na watatusaidia pia jinsi ya kuweza kuwatunza hawa ndama vizuri ili waweze kuwa ng'ombe wazuri baadaye. Mwisho wa siku naamini tutakuwa na mtu anaweza akafuga ng'ombe wachache tu lakini akawa na maziwa mengi ambaye yakakuongezea kipato kikubwa. Na pia kwa sababu kama tutapata ng'ombe bora wenye maziwa mengi, na maana hata vijana utakuwa nao wachache ambao hutatumia gharama kubwa kwa ajili ya kuwalipa vijana. Kwa hiyo mimi binafsi na nimefurahia sana. Lakini pia tulikuwa tunateseka na magonjwa. Mimi mwenyewe ni binafsi, kuna ng'ombe ambaye alizaa. Yule ng'ombe baada ya kuzaa akawa anakonda, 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 anakonda mpaka sasa hivi amekonda kiasi kwamba tangu alivyozaa mara ya mwisho hajatoa maziwa kabisa. Na nimeleta madaktari wengi wengi wamemtibu kuanzia mwanzo, lakini bado sijapata mafanikio. Na maana yule ng'ombe kwangu ni hasara, hazalishi chochote.
zaidi ya mimi kumgharamia. Ujio wa kliniki hii naamini nitakuja kuwasiliana nao na watakuja nyumbani na wataweza kutoa huduma iliyo bora na sitapata tena hasara kama niliyoipata.
Kwa jina naitwa Jafari Ramadhani, mkazi wa National Mahina, Mahina ya Kati, ni mfugaji. Kuwepo kwa kliniki hii kwa mkoa wetu wa Mwanza, mimi kwangu naona ni furaha kubwa, kwa sababu tulikuwa tunafuga kwa kubahatisha. Ni kwamba mifugo yetu ikipata tatizo, ni kwamba anapokuja mtaalamu mnaanza kubahatisha kwamba hii itakuwa labda hiki, labda hiki, saa nyingine mnaweza mkafanikiwa au msifanikiwe. Kwa hiyo hili jambo la kliniki kwetu sisi tumeona kama ukombozi kwa wafugaji wa Mwanza, kwa sababu tutafuga kwa uhakika na kwa kujiamini.
Mara nyingi mifugo yako inakumbwa na maradhi gani hasa?
Maradhi ambayo kwa kweli kwa mkoa wetu wa Mwanza naona kama ni common sana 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 minyoo na ECF. ECF zimekuwa kidogo inatusumbua wafugaji, lakini hasa hasa minyoo inatusumbua sana. Ni magonjwa ambayo mimi naona kwa upande wa mkoa wa Mwanza inatusumbua.
Okay. Wewe unafuga nini?
Mimi ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa. Nina muda mrefu mpaka sasa hivi nina ng'ombe kama 6 na ndama 5. Kwa kweli kwa kipindi fulani hata production yao inakuwa nzuri, lakini kama hivyo changamoto tunayoipata kama ng'ombe hivyo, na saa nyingine kama hii ugonjwa wanaita wa kiwele pia huo unatusumbua sana. Unaweza kukuta ghafla ng'ombe anaugua, kwa hiyo production inakuja chini. Kama ulikuwa unapata labda lita 40, inakuwa tena unapata labda lita 10, 20, 30.
Je, ufugaji wa ng'ombe unalipa?
Kwa upande wangu mimi kwa kweli, kwanza labda kwa sababu uko kwenye damu, lakini kweli unalipa, kwa sababu ni kitu ambacho bidhaa yake siku hadi siku soko lake linakuwa, kwa sababu wanywaji wa maziwa siku hadi siku wanaongezeka.